Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, karibu tena katika kipindi chetu cha leo, na leo tutakuwa na ujio wa mwana wa Mungu duniani sehemu ya 3. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe unayejua nini kitatokea lini, kwa sababu gani na wapi, tunakushukuru kwamba unatufundisha kwamba sio kila kitu ni cha haraka haraka na kwamba wewe huna haraka, ni sisi ndio wenye haraka. Utufundishe kuenenda kwa ratiba kwa kila jambo, kwa Yesu Kristo, amen. Ndugu zangu, tupo kwenye historia hii ambayo tayari nimeshasema iliwahitaji hawa watu kusubiri. Sasa kipindi hicho cha kusubiri wakati wa Bwana ufike, Mungu aliendelea kuwakumbusha watu kuwa siku itakuja ambapo ulimwengu utapewa Mwokozi, na huyu ajapo atawakomboa watu kutoka kwenye ufalme wa giza, na huyo atakuwa amani ya ulimwengu. Miongoni mwa manabii waliotabiri ujio wa Mungu na ujio wa huo wokovu ni nabii Isaya na Mika. Leo nawaletea kile ambacho nabii Mika alikisema, na halafu nitaendelea siku zinazofuata kuangalia mambo ambayo manabii wengine walisema. Nitasoma kitabu cha Mika sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 5. Mika 5 2 hadi 5. Bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu. Ndipo hayo mabaki ya nduguze watawarudia wana wa Israeli, naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa. Maana sasa atakuwa mkuu hata misho ya dunia. Na huyo atakuwa amani yetu wakati Mwashuru atakapoingia katika nchi yetu na kuyakanyaga majumba yetu, hata mtakapoondokesha wachungaji 7 juu ya wakuu wa 8. Atakuwa amani yetu. Ukiangalia hapa Mika anasema kabisa hata mahali ambapo mtu huyu atakuja kutokea, na kwamba akija atakuwa amani ya watu waliokaa. Watu hawa walipokaa katika kusubiri kwa hamu ili ajapo ukose ujio wake. Kwa kuwa hawakuambiwa lini atakuja, habari hizi zilikaa kwenye vitabu vyao, kwenye maandiko yao, na wakahabarishana siku baada ya siku. Na Wayahudi ambao bado mpaka leo hii wanasubiri ujio wa Masihi, na kwa sababu inasemwa kwamba atatanguliwa na Eliya, unaambiwa wanachokifanya ni kwamba wakikaa mezani, ukienda kwa wale Wayahudi halisi wa dini, wanapokaa mezani kama wapo 9 wataweka sahani ya 10, kwamba ikitokea Eliya amekuja basi sahani yake ni hii hapa. Wapo watatu wataweka sahani ya 4, yaani wanamwandalia Eliya chakula, maana atakuja kuwapasha habari za ujio wa Masihi. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo walikaa katika kusubiri kwa hamu ili wajapo anapokuja wasiukose. Maisha yao yalikuwa ni ya kungojea, na kimsingi maisha yetu pia, maisha ya wanadamu wote ni ya kungojea kila siku. Hata mimi na wewe kuna mambo mengi tu tunangojea, hata kama yanazidiana kwa idadi. Ukitaka nikuambie baadhi ya mambo ambayo unangojea utashangaa. Hapa kila mmoja, ndugu yangu, iwe unapenda au hupendi, kifo tunakingojea. Sasa sijajua kama ni kifo kinatungojea au sisi tunakingojea kifo, lakini ipo siku mimi na wewe tunakufa, na huo ndio ukweli. Lakini kizuri zaidi kuliko hata hicho kifo ni kwamba tunamngojea Mungu atutimizie ahadi ile ya kutufanya tutoke mbele zake, twende kwake, atufute machozi yaliyotukuta katika dunia hii iliyojaa dhuluma, Fujo na ambayo haijui haki hata kidogo. Waisraeli walikuwa wanangojea. Je, alipowasili ilikuwaje? Mambo mawili naomba uyashike. Moja, ahadi za Mungu kwako bila kujali zimesemwa lini, Mungu huwa haahirishi, anazitimiza. Yeye sio kigeugeu. Haijalishi imepita miaka mingapi, alilokusudia atalitimiza. Biblia inatuhakikishia hilo. Mika alitabiri zaidi ya miaka 700 kabla ya Yesu kuja, na muda ulipofika kila kitu kilikuwa kama Mika alivyokuwa amesema. Mariamu na Yusufu waliishi Nazareti, mbali kabisa kutoka Jerusalem. Lakini muda wa utimilifu wa ahadi ulipowadia, Mungu alitikisa kila kitu kilichowafanya hawa ndugu waende Bethlehem bila kujua kuwa huo ni mpango wa Mungu. Kuna wakati tunajichomeka mahali fulani, tunafikiri kwamba ni kwa sababu ya huyu, ni kwa sababu ya yule. Kumbe ni ratiba ya Mungu inatutaka tuwe hapo kwa wakati huo. Yesu alizaliwa Bethlehem kama ilivyokuwa imepangwa. Tena akazaliwa katika familia ya ukoo wa Mfalme Daudi. Angalia, Kaisari Augusto, yeye alikuwa na mambo yake kabisa. Alikuwa anajitafutia habari ya kodi ya kichwa. Na kodi ya kichwa huwezi kupata mtu anakoishi, anakofanyia biashara. Ni lazima umwambie rudi kwenu. Kule kwenu anajua kwenye familia kuna wangapi, kwenye ukoo kuna wangapi. Kwa hiyo anawarudisha huko. Kumbe katika kuwarudisha huko ndio ratiba ya Mungu hapo. Sasa ndio ujue yupi aliyekuwa anafuata ratiba ya mwingine. Mungu anafuata ratiba ya Kaisari au Kaisari anafuata ratiba ya Mungu. Ni kwamba Kaisari Augusto alitumika tu kama chombo cha kuweza kuhakikisha kwamba hawa ndugu wanakwenda kule, lakini kumbe wanapokwenda ndio kuna mambo yanatokea. Kwa hiyo usahihi wa ahadi za Mungu hautegemei jambo hilo limekuja wakati huo huo au linaposemwa, yani linaposemwa au limekuja miaka 1000 au 10,000 baadaye. Mungu anacho kila kitu mkononi mwake, anakiona hivi. Yeah. Kwa alichokiahidi Mungu kitatimia tu. Usifikiri kimechelewa. Muda kinapokuja ndio wakati ulioamriwa na Bwana. Usipotezwe na miruzi mingine au tamaa nyingine, na wala usitamani kumsaidia Mungu kuharakisha kama ambavyo Sara na Ibrahimu walivyotaka kumsaidia. Na wakati mwingine mazingira tunamoishi yanaweza kuwa na msukumo wa kutaka tuharakishe kitu fulani kitokee mara moja. Shika ahadi ambazo Mungu amekupa na udumu katika hizo. Mambo mengine yaache, kwa sababu siku itakapofika ni wewe na Mungu na sio Mungu na wao kwa ajili yako. No, ni wewe na Mungu kama ambavyo mmepatana. Yeah. Kwa ukifanya hivyo, kama unaharakisha utaharibu mambo. Angalia, Yusufu pia alitaka kuharakisha mpango wa Mungu wa muda wa yeye kutoka gerezani, lakini Mungu alikuwa na muda wake. Ndio maana muda ulipofika, jamaa unaambiwa kwamba hakuanzia sijui ubalozi, sijui uliwali, alikwenda moja kwa moja kuwa waziri mkuu. Second only to Pharaoh. Alikuwa mtu wa pili kutoka Farao. Kwa hiyo subiri ratiba ya Mungu. Yeah. Musa pia alitaka kuharakisha saa ya ukombozi wa Waisraeli, lakini Mungu alikuwa na mambo yake. Mungu alikuwa na ratiba yake. Inawezekana mimi na wewe pia kuna wakati tunatamani yatokee haya na yale, na sasa tupo tunatumia kila njia ya kuyalazimisha. Ndugu yangu, ratiba ya Mungu huwa hailazimishwi, itafuatwa tu. Tujifunze kutembea katika ratiba ya Mungu nyakati zote. Mungu atubariki. Nitarudi tena na somo hili kwa wakati mwingine. Kwa sasa niwatakie wakati mwema na sherehe njema za Christmas. Ombe. Mungu Baba yetu wa mbinguni, ushikae maagano bila kujali umepita muda gani.
Na kushukuru kwamba katika hao waliokuwa wanasikiliza, huyu umeongea naye juu ya hili, huyu umemwahidi hili na huyu lile. Na inawezekana wapo katika kusubiri, lakini hawaoni dalili yoyote ya kwamba yanatimizwa, na badala yake ndiyo kwanza mambo yanazidi kuharibika. Utufundishe mapenzi yako, tujue kwamba ahadi zako na kazi zako hazitegemei mazingira ya kibinadamu. Yusufu alikuwa ameota ndoto na kuona kaka zake wakimsujudia, baba zake wakimsujudia, lakini anapowaambia ndiyo kwanza wanamchukia na wanamfanya kuwa duni kabisa, kuonesha kwamba mazingira yalikuwa hayawezekani. Wakataka kumuua na hata wakamishia kumuuza ugenini, huko akafanyika kuwa mtumwa na kisha baadaye mfungwa. Hakuna anayeweza kuona matumaini katika hilo hata kidogo. Lakini Mungu usiyeshindwa na jambo lolote ulidhihirisha ukuu wako. Njaa ilitokea, Yusufu akatoka gerezani, na hawa ndugu waliomchukia wakataka kumuua na kisha wakaishia kumuuza, walimfuata huko huko alikokuwa amekwenda. Sio kwamba yale wafuate na kusema hey, mimi ni mkuu wenu. Walimfuata huko huko. Tunakushukuru sana kwa uaminifu wako. Kuna mengi katika hili. Kwa hiyo hata sisi nyakati zetu tunapoendelea kutafakari juu ya uaminifu wako, utufundishe kudumu katika kungoja, kudumu katika ahadi zako. Kwa hiyo kwa hawa ambao wanasikiliza, wapo ambao umewaahidia kazi, wapo ambao umewaahidia kuolewa au kuoa, wapo ambao umewaahidia shule, na wengine mafanikio haya na yale, na wengine kuingia katika ofisi hizi na zile, na kila aina za ahadi. Baba, sisi sote umetuahidia uzima wa milele, lakini tukitembea katika njia zako. Basi utujalie muda huu na wakati huu tunapokuwa tumesikia haya, tuendelee kudumu katika ahadi hizo. Utubariki kwa wingi wa mapenzi yako kwa Yesu Kristo. Amen. Muwe na Krismasi njema. Amen.